Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kupata nafasi hii nami nichangie Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi. Jambo la kwanza, naunga mkono hotuba ya kambi ya upinzani. Mheshimiwa Mwenyekiti, kilimo ni sekta kubwa ya ajira hapa nchini kwetu, maana inaajiri takriban 70% ya Watanzania. Na wizara hii ndio yenye kauli mbiu nyingi ambazo kwanza tulianza na kauli mbiu ya Baba wa Taifa, siasa ni kilimo. Ikaja kilimo cha kufa na kupona cha Mheshimiwa Alhaji Ali Hassan Mwinyi, ikaja kilimo kwanza cha Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Mheshimiwa Mwenyekiti, siasa ni kilimo. Tunaposema siasa ni kilimo, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kilimo kinagusa maisha ya kila mwananchi. Kilimo kinagusa maisha ya kila Mtanzania. Lakini kilimo hiki hakijamkomboa Mtanzania huyu. Kwa mfano, katika mkoa wa Mara, Mheshimiwa Mwenyekiti, nakumbuka enzi za zamani nilivyokuwa nikienda kijijini kwetu. Nikienda kijijini kwetu Kabulabula huko katika mkoa wa Mara, wazee walikuwa wanalima sana pamba. Na pamba ilikuwa inastawi kwa asilimia kubwa sana. Na ndio maana mkoa wa Mara ulikuwa na viwanda vingi sana. Na mazao mengine kama miogo, viazi vilikuwa vinashamiri sana. Lakini sasa hivi wakulima hawa wanahangaika kutokana na uhaba wa mazao haya, hayapati rutuba, hayakui. Sasa hatujui hivi hizi mbegu za pamba mnazozileta, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba waziri atakapokuja atueleze hizi mbegu wanazozileta sasa hivi ni mbegu za aina gani, maana hazikui. Na zao la pamba limekufa katika mkoa wa Mara, halistawi tena. Mazao ya miogo, zao hili limekufa, ni tofauti kabisa. Maana unapopanda miogo, inapokaa kidogo tu miogo inapata ugonjwa wa ukungu. Sasa sielewi hii miogo inapopata ukungu tatizo ni kitu gani? Mheshimiwa Mwenyekiti, mkoa wa Mara ni mkoa ambao ulikuwa unategemea kiasi kikubwa katika swala la kilimo, lakini kilimo hiki kinasuasua. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba waziri atakapokuja hapa atueleze ni mbadala wa namna gani atakapoleta wa mbegu zitakazoletwa katika mkoa wa Mara ili mazao atakapokuwa analima kama ni mazao ya pamba, mazao ya miogo, viazi vistawi kama vilivyokuwa vinaota zamani. Kwa sababu sasa hivi mkulima akipanda mbegu kwa mfano kama pamba, kama ni eka 5, matokeo ya lile zao ni uvunaji wake ni kama eka 1 tu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaona ni namna gani zao la pamba linavyodidimia kutokana na uhaba au ubovu wa mbegu ambazo si stahili.
Asante sana mheshimiwa kwa mchango wako. Mheshimiwa Sophia Mwakagenda na Mheshimiwa Bud.
Asante mwenyekiti, na mimi kuweza kuchangia wizara hii ya kilimo. Nimesimama kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Mbeya. Kila mtu hapa anafahamu mkoa wa Mbeya kwamba ni mkoa ambao unaweza ukalisha nchi hii vizuri, lakini bado ninashangaa kwa nini serikali haitaki kuwekeza zaidi katika mkoa huu. Nikienda hasa kwa kuchambua mkoa wa Mbeya, nitazungumzia wilaya ya Kyela. Wilaya ya Kyela ina mambo mengi ambayo yanaweza kuisaidia taifa hili. Tunafahamu ziwa la Nyasa linatoa samaki wa aina nyingi ambao kama tukiwekeza katika lile ziwa tunaweza tukasafirisha samaki katika nchi yetu wenyewe, lakini katika soko la Afrika Mashariki. Tunafahamu Kyela kunapatikana kokoa. Mheshimiwa Waziri, Unapokuja kuhitimisha hotuba yako, ni nguvu gani umewekeza katika zao la kokoa? Tunajua kokoa inanunulika sana katika soko la dunia, lakini mwananchi wa Kyela amefaidikaje na zao hilo? Tukienda kwenye zao la mpunga, wabunge nyinyi mnafahamu kuna mahali mpaka tunadanganywa mpunga wa Kyela. Kwa nini tusiwekeze katika mpunga huu kama unapendwa na una soko zuri, kuweza kusaidia wale wakulima wadogo wadogo ambao pia wakubwa wao ni wanawake, tukaweza tukapata zao hilo na faida yake. Mwenyekiti, nataka kujua hii benki ya kilimo kwa nini isiende kusaidia wananchi wa mkoa wa Mbeya? Wananchi wanapolima, tatizo kubwa tumeona ni mitaji. Tuende mahali tuachane na kilimo cha jembe, tunahitaji kilimo cha kibiashara ili kuweza kumkwamua mwananchi katika kujiendeleza maisha yake ya kila siku. Mheshimiwa Mwenyekiti, tatizo la benki ya kilimo ninajua ipo Dar es Salaam, sijui kama ina matawi, kama ina matawi hayafanyi kazi. Ukienda huko kwetu Rungwe, ukienda Kyela, ukienda Mbarali, hakuna mwananchi anayejua na wala hata kupata maelezo ya benki hii ikaweza kuwasaidia hao wananchi. Ninaomba wizara ichukue juhudi za maksudi kusaidia wanawake na wananchi wa mkoa wa Mbeya waweze kujua maana ya kuwa na benki ya kilimo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikitaka kuzungumzia pembejeo. Pembejeo imekuwa ni tatizo kubwa sana katika mkoa wa Mbeya. Kwanza, haziji kwa wakati; pili, nyingi ni feki. Hata hatujaelewa serikali imechukua hatua gani kwa wale walioleta pembejeo zisizofaa, wamechukuliwa hatua gani? Ninaomba kwa bajeti ya mwaka huu pembejeo zifike kwa wakati na zilizo bora, kwa sababu mazao hata wabunge wenzangu wamelalamika mazao yanashuka, hayatoki mengi, ni kwa sababu mbegu hizi si bora na hata hizi mbolea zinazokuja si sawa. Kwa hiyo ninaomba wizara isimamie na wizara ituambie inafanyaje na kama inaweza kabadilisha mtindo ambao unatumika sasa wa ugawaji wa pembejeo, kwa sababu wachache wananufaika na wakulima wanaingia kwenye nafasi ambayo haiwafikii. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikizungumzia swala la chai, nimezungumza mara nyingi katika bunge lako tukufu nikilalamika juu ya wakulima wa chai wadogo wanavyolalamika chai isivyowasaidia wao kama wakulima. Ni watu wachache sana wananufaika na zao la chai. Mwananchi wa kawaida chai bado iko chini, wakati chai inauzwa soko bei nzuri, soko la dunia. Lakini si tu sisi wenyewe Tanzania tunahitaji kunywa chai. Kwa nini chai isimnufaishe mkulima wa mkoa wa Mbeya? Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapozungumzia mazao, Mbeya ina mazao mengi sana. Sisi sote tunafahamu unapotaka kupata karoti unapata Mbeya, unapata viazi, lakini linakuja tatizo kwenye soko. Bei ya mkulima ni ndogo, anayefaidika ni mtu wa katikati ambaye ni dalali. Tunawezaje kusaidia wakulima wakauza mazao yao kwa bei ambayo ni nzuri? Mwananchi wa kawaida anahangaika nao kulima, mwisho wa siku anauza gunia la viazi 25,000, 20,000 au 30,000, lakini ukija Dar es Salaam gunia hilo hilo kwa 150,000. Serikali inamsaidiaje mwananchi huyu aweze kuuza kwa bei kubwa? Na tunajua kabisa mpaka sasa kuna watu wanatoka Kenya wanakuja huku kwenye masoko yetu na mashamba yetu, bado wananunua kwa bei ndogo. Tunahitaji wateja waje, lakini serikali inawabanaje wanunue kwa bei inayomnufaisha mkulima wa kawaida? Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapozungumzia kilimo tunahitaji kuwekeza kwenye kilimo kweli kweli, wala si katika hali ya maneno. Tunapozungumzia mpunga, tumezungumzia mpunga wa Kyela ulivyo mwema, lakini tuna Mbarali. Mbarali kuna shamba kubwa sana ya mpunga, lakini je, serikali mwasaidiaje wale wakulima wa Mbarali?